Yawezekana maneno ambayo Dudubaya aliweza kuyatamka yeye mwenyewe ndiyo ambayo ameweza kumponza na kumfanya akaingia kwenye 18 za watu, na hili ambalo limemkuta sasa hivi limebaki kuacha mashabiki zake na mshangao na kujiuliza inakuwaje kwaje Dudubaya ambaye tunamfahamu sisi Konki Master, alafu mwisho wa siku leo hii anaingia kwenye mtego kirahisi namna hii, na mwisho wa siku ameamua kuchagua kunyamaza kimya kwa sababu ni kama vile ameona moto anaoshindana nao hawezi kuushinda kwa namna yote ile pale. Sasa nitakuwekea klipu hapa ambayo Dudubaya iliweza kumponza kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, alafu baadaye akaja kukutana na pigo zito kabisa kutoka kwa yule mtu ambaye aliweza kumtaja kwenye hicho alichoweza kukiongea. Baada ya hapo ilikuja kuonekana ni kama vile Dudubaya ameishiwa nguvu na kile kilichokuja kumtokea ni kama vile kilikuwa ni moja onyo kali ambalo kwake lilikuwa ni zaidi ya pigo. Kabla sijakuwekea clip ya Dudubaya hapo, msikilize kile ambacho kiliweza kumponza. Naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Msikilize Dudubaya, hiki ndicho ambacho kiliweza kumponza, alafu nitakuwekea clip ya jibu ambalo alikuja akapewa ambalo lilionekana kwa pigo kubwa zaidi kwa upande wake.
Siku moja nimecheka sana eti kama Mr. Pimbi na wale wenzake wafupi kama korosho, eti vinajiita wajukuu wa Samia. Sasa nikajiuliza, Mama Samia anaweza akawa na wajukuu punje kama hao? Au huyo Abduli? Mi Abduli sijua ni naye, wanu sijua naye, lakini hao wanaweza wakamzalia Dr. Samia wasanii vifupi kama hivi. Unajua, siku moja nilicheka mpaka vikapelekwa bungeni. Unajua Mr. Pimbi na wale wenzake wote, naweza nikaweka mfukoni nikasafiri nao kama ni by road au kwa ndege mpaka Mwanza, Kisesa, Bujora, nikawapandisha juu ya mlima kule Bujora kule Roma ni Katoliki kule, vikakaa. Afu baada ya hapo nikavirudisha tena Dar es Salaam mfukoni. Sasa unajiuliza hawa wafupi kama punje, sio korosho, punje, unajiitaje mjukuu wa Mama Samia? This is Mambas 24.
Sasa hiki ndicho ambacho Dudubaya alikuwa amekizungumza kwa mara ya kwanza kabisa. Humu ndani alimtaja Pimbi kama ambavyo nimeweza kumsikia, ambaye hana shida, lakini kuna mtu mwingine ambaye alitajwa kimafumbo zaidi na yeye akaja kurudisha pigo kubwa zaidi kwa Dudubaya. Msikilize hapa.
Dudubaya, Dudubaya, ujumbe wako nimeupata, nimeupata sana, lakini napenda nikwambie kitu kimoja. Mimi si mtu wa kuchezewa. Dudubaya, tafuta kuwachezea, mimi usinichezee. Mahala unaponywea pombe ninapajua, nitakuja nikupige makofi hapo. Dudubaya, mimi ni mbaya zaidi yako. Yaani mimi ukicheza nikionana na wewe nitakupiga makofi, nitakupiga ngumi kwenye mgongo ulipopasuliwa, nitaingiza vidole kwenye pingili pingili zako za mgongo, nivute nikuvunje. Dudubaya, achana na mimi. Ete serikali inanijua mimi, si ni mafia, si nini, mimi ni muhuni. We ni muhuni kunizidi? Umesahau nilichokufanya Nyakato pale Mwanza? Umesahau nilichowahi kukufanya Nyakato? Na kuona vizuri unakuja kwenye anga zangu. Sasa nitakufundisha adabu Dudubaya. Kama umekosa kukufundisha adabu, mimi nitakufundisha adabu. Nitakupiga wewe makofi, nitakupiga binti yako au Maria sijui, nitampiga mwanao yule mwingine wa kiume anachoma miogo, wote nitawapiga familia nzima.
Ni Ostaz Juma na Msoma. Baada ya kuweza kutupa hili pigo kwa Dudubaya, jamaa akasubiri kama Dudubaya angeweza kujibu kwa sababu alikuwa ametuma onyo kali sana. Baada ya hapo kuona Dudubaya ameona ni kama vile amekaa kimya sana kwa muda mrefu, jamaa akaja kurudi tena na kuweza kusema hili.
Wewe si unajifanya Mamba 24, mbona umesanda? Umeanza kuwatuma watu wanipigie simu, oh, na haya mambo ya acheni, msamee tu, watu wako wananipigia simu kutoka Bahari Beach uliowatuma. Mimi nilikuambia mimi ni kiboko yako na nitakufundisha.
Usiendelee kuwatuma watu kunipigia simu. We kama umeamua kupambana na huu moto, pambana nao. Na nishakwambia nitakufumua, nitakupiga makofi, nitampiga Maria, nitampiga Wile mchoma miogo, na nitampiga na Wastara. Si mwanamke wako, sijui mmeachana hamjaachana, mimi ni kipigo tu.
Sasa mpaka kufikia hatua hii ni kama watu wakawa wameamini kwamba Dudubaya ni kama vile ameogopa, kwa sababu hiki ambacho ameweza kuambiwa kinaweza kaa kimemwogopesha kwa namna fulani hivi. Lakini ukweli ni upi? Nini hasa ambacho kinaweza kaa kimemfanya Dudubaya amekaa kimya? Ndio tuseme kwamba Dudubaya kweli amekubali kusarenda mbele ya Ustaz Juma na Msoma kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza, au tuseme tu kwamba jamaa kaamua kubaki tu na busara zake, pengine kuna kitu ambacho anaweza kana kifikiria na huenda kaja kwa pigo kwa huyu ambaye ameweza kumwambia hiki na hiki. Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.